Bana, hii ni kawaida ya Zari kupandisha kichaa muda wote pale ambapo mtu atamchokonoa au kuna mtu atamwongelea vibaya kuhusiana na maisha ambayo Zari anaishi. Juzi hapa kuna jambo ambalo Zari alilifanya, sasa mashabiki hawakulipenda kabisa na wakamkaripia, wakamfokea na kumtumia meseji nyingi sana kwamba sasa hivi Zari jambo lililofanya umekosea sana na vitu kama hivyo. Sasa issue nzima ilikuwepo hivi. Zari alienda Saudi Arabia, alikuwepo yeye pamoja na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, na kuna sehemu moja ambayo Waislamu wengi wanakutana kwa pamoja. Sasa Zari alienda pale na akaanza kujirekodi vizuri kabisa, anaonyesha namna ambavyo alivyoenda pale na akaonyesha Waislamu wenzake wote ambao wamekusanyika pale na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya mashabiki ambao walifurahia sana kuona kwamba Shakibu na Zari wameenda katika lile eneo, na ilikuwa ni mara ya kwanza Zari kuonekana na Shakibu baada ya kusemekana kwamba Zari na Shakibu wameachana. Sasa baada ya zile video kupostiwa na Zari kuziposti video nyingi za aina ile kupitia akaunti yake ya Snapchat, kuna mashabiki wengi hawakupendezwa na namna ambavyo Zari alichukua eneo la ibada na akaliposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, na lile ni eneo maalum kabisa kwa ajili ya kwenda na kufanya ibada. Watu wengi wanasema unachukuaje video katika eneo la ibada? Watu wengi sana haswa wale wa dini ya Kiislamu hawakupendezwa kabisa na kitendo ambacho Zari amekifanya. Unajua kiukweli hata mimi ambavyo nilikuwa natazama zile video, asilimia kubwa ya watu wengi wa pale walikuwa hawatumii simu. Of course, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia simu, lakini wengi wao walikuwa hawatumii simu pale, lakini Zari pamoja na Shakibu walikuwa wanatumia simu. Na kuna hapa video nyingine inamuonesha Shakibu pamoja na Zari wakiwa wanakisi pale pale eneo la ibada. Watu wengi wanasema hili ni jambo ambalo si zuri na ni jambo ambalo kama unamkosea Mungu heshima. Sasa kupitia comments mbalimbali ambazo watu walikuwa wanamtumia Zari, moja kwa moja Zari hakupendezwa na haya maneno kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana, na Zari akasema moja kwa moja nyie mnitambui. Kupitia Instagram jana, Zari ameweza kutoa ujumbe na amesema kwamba simu ni yake na MB anajinunulia yeye, hivyo ana haki ya kuposti kile kitu ambacho anahitaji. Na anasema kwamba alikuwa sio yeye peke yake ambaye anaposti, ni watu wengi sana ambao walikuwa wanaposti Instagram, Snapchat, na ni jambo la kawaida kabisa. Ndio maana ukiingia pale hawakatazi kutumia simu wala hawakatazi kutumia kamera. Ndio maana Zari aliingia pale, alijiachia kabisa, kwa sababu ile ni kumbukumbu nzuri kabisa kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuhudhuria eneo kama lile, inakuwa ni kumbukumbu nzuri kabisa. Hivyo Zari anasema kwamba tumuache kabisa na maisha yake na tusiweze kumpangilia kile kitu ambacho yeye kinampa furaha. Hilo ndio jambo ambalo Zari ameandika kupitia Instagram, lakini pia kuna video mbalimbali ambazo ameposti Snapchat akielezea kiundani kabisa kwamba kwa nini watu wengi wamemvalia njuga baada tu ya kuonekana kupiga picha na kutupia video katika hilo eneo la Saudi Arabia pale. Na sijajua pale huwa wanafanya nini haswa, na of course kama unajua vizuri tukutane hapo chini utanielezea kwamba pale huwa wanafanya nini haswa ndugu zetu wa dini ya Kiislamu. Basi tukutane hapo chini, andika comment yako na uweze ukamshauri Zari kama unahisi lile jambo ambalo alilifanya ni jambo la kawaida au unahisi kweli pale Zari ni kama aliyumba kidogo. Tukutane hapo chini, utaandika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi. Next time.